Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media? Ni baada ya kitambo kirefu kidogo baada ya kupata kapumziko au ka some emergency hivi hapo kati tulikuwa Fety Media hatuko hewani, lakini kwa sasa tumerudi na tumerudi kama unavyojua tumerudi kwa ukubwa zaidi. Kitu cha msingi ni wewe kuendelea kukaa na sisi, kuto kutuchoka, na vile vile kama wewe ni mtu mpya au mdau mpya ambaye unapata kuisikia kwa sasa Fety Media ndio mara yako ya kwanza, cha msingi ni wewe tu kuendelea kuchukua nafasi yako pendwa kabisa ya kusubscribe and then una turn on notification. Yote ya yote ni kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem zinazo happen huku na kule. Basi moja kwa moja kupitia channel yako pendwa Fety Media unakuwa unazipata kwa uharaka kabisa kwa kufuata hatua hizo muhimu. Cha kwanza ni hicho kusubscribe, lakini cha pili ni kuturn on notification. Utakuwa tayari umeingia katika listi ya miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata habari zetu kwa uharaka kabisa. Na leo kuna habari kubwa ambayo nimekusogezea kubwa mno, ni kuhusiana na issue zima dada yetu Gigy Money kuonekana akiwa katika mavazi fulani hivi ya wedding party. Anaweza kuzungumzia mavazi fulani hivi yale mavazi fulani ya ndoa, na watu walikuwa wamepokea kwa masikitiko makubwa sana juu ya skendo ambayo alikuwa inamhusu hapo. Tukirudi nyuma kidogo, baada ya video yake kuvuja akiwa yuko katika masuala fulani fulani na mpenzi wake, masuala ya faragha, lakini mwisho wa siku yakaja kuonekana yako open baada ya kuonekana ni mwanadada ambaye anajichechua hivi na vile, so watu wakaamua wazivujishe bwana, kuonyesha kwamba kuthibitisha kwamba Gigy Money ni mdangaji hivi na vile. Sasa Watanzania kama wanavyojua bwana, baada tu ya hicho kipande kuonekana katika baadhi ya mitandao ya kijamii huko walioona wameona video nzima. Sasa baada ya ujio wake huu wa kuonekana akiwa amevaa vazi la harusi, wengi wameshangazwa sana na wengi wamekuwa na maswali mengi kutaka kujua imekuwaje kuwaje, mume gani ambaye ataweza kustahimili kuishi na Gigy Money. Wakati ukiangalia baba mzazi mwenzie wameachana na sasa hivi yuko single kama unavyomuona. So baada ya kuonekana yuko katika vazi la harusi, amezua mambo mengi sana kwa mitandaoni na watu wengi wamekuwa wengine wakimpongeza, lakini kuna wengine ambao wakimdiss. Yes, unajua bongo bwana wazee, unaweza kupata comment negative na positive comment. So tumeona si mbaya tukikusogezea habari inayohusu mwanadada juu ya vazi lake hilo la harusi, na baada ya kusikia tetesi za hapa na pale kwamba anaolewa na mtu fulani mkubwa tu maarufu mwenye pesa zake, watu wakaja na kuzungumzia swala hilo kiundani zaidi. Kwa nini, imewezekanaje kwa Gigy Money kupata ndoa haraka haraka kati yuko katika kipindi ambacho kwa wengine ni kipindi ambacho wangekaa mbali na mitandao, wangekaa mbali na kila kitu, wangejitenga na kukaa kufikiria kwanza kipi cha kufanya, najisafisha vipi mjini. Lakini tumeona kwa mwanadada Gigy Money kidogo imekuwa ni tofauti tofauti kabisa tu. Video inavuja leo, baada ya siku mbili tatu yuko party, ana party vina vile na wenzie, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanamsupport na kumtia moyo, lakini alikuwa kama anaogopa fulani, like alikuwa hata kuzungumzia mada nzima ya hiyo video yake kuvuja. Lakini kwa hili swala la ndoa limeibua mitazamo au limeibua big conversation katika mitandao ya kijamii, na wengine kumtukana kwamba huwezi ukaolewa wewe, mwanaume wa kuolewa wewe atakuwa ni hana akili sawa sawa, na kwaje mtu ambaye umetoka kuonekana kwenye video machafu hivi na vile. Kwa upande wako, kabla tujasonga mbele, kwa hii hali ambayo tunamuona nao dada yetu Gigy Money, kwanza kabisa kuonekana ni ameolewa, lakini hajataka kumweka official mwanaume ni yupi. Sasa tumeona kuna posti fulani hivi akiwa na mwanaume wake, lakini hajafanikisha kuonyesha sura. Kwa unavyoona wewe, kwa mwanadada kama huyu ambaye halikuja kutrend au trend zake nyingi ni za vitu ambavyo kidogo vya kujichetua chetua, lakini kwa hili ambalo zito lilikuwa limemtokea la kuja kutrend katika wakati, naweza nikasema wakati mgumu sana, nikimhusisha yeye kufanya mapenzi kama biashara, yani kama mwanadada mdangaji, kwa haraka haraka kuja kupata mume, unadhani ataweza kudumu katika ndoa na huyo mtu ambaye atakuwa yuko amefunga naye ndoa inavyosemekana kwamba washafunga ndoa tayari? Au pengine unadhani ni kwamba hawezi kutulia kutokana na vitu ambavyo anavifanya, yuko kwa upande wa music na kuna baadhi ya vitu vingi vingi sana anavifanya, hawezi akatulia kwenye ndoa? Au unadhani kitu hiki ambacho kimetokea inaweza ikawa ni kiki au ni masuala fulani tu ya mpunga mkuja mezani, bwana wewe tangazie biashara yangu, wengine aendelee, whatever wanachokifikiria, basi tuachie hapo kwenye comment ili mradi tuendelee kukuhabarisha habari kubwa moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tukumbushe tu Fety Media bwana, tunakuwa hatudili sana na mambo fulani fulani ambayo kidogo hayako haya katika mstari ulionyooka, kwa sababu tunapenda wateja wetu wa Fety Media wawe ni fans tofauti tofauti, watoto wapende, watu wazima wapende, vijana pia wapende. Unajua kuna baadhi ya vitu fulani, mada fulani fulani ukisogeza pande kama hizi hapa, unaweza usipate kabisa mtu kutokana na vitu ambavyo yeye anavyokuwa anavikubali, wewe uvikubali. Lakini tunakaa on point ni kwamba tunadili na habari, mikasa, entertainment, michezo na habari nyingine kadha wa kadha. Kwa cha msingi ni wewe kuendelea tu kuwa na sisi, kutufuatilia, kusubscribe na kutuma links katika groups tofauti tofauti, ili na wapate kujua na Fety Media, wapate kujua what is going on Fety Media, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechukua nafasi nzuri sana ya kualika mashikaji zako mkaburudika katika pande hizi hapa za Fety Media. Muwe na sisi barabara. Na ukirudi katika background ya mwanadada huyu Gigy Money, unapata kuja kuona ni mwanadada ambaye alikuwa na familia, yani alikuwa na mpenzi wake, wakabahatika kupata mtoto, wakaishi, lakini mwisho wa siku tukaja kuona ni mwanadada ambaye hakutulia kwenye ndoa, au unaweza kusema hakubahatika kuishi na huyo mzazi mwenzie. Kuna sababu fulani zikawapelekea kuachana, na mpaka kuja tena katika mitandao hii ya kijamii ambayo anaitumia siku zote kuingia live na kuzungumza kwamba mwanaume ambaye niko naye kidogo anazingatia kwenye masuala ya malezi ya mtoto hivi na vile. Kwa akazuka mengi sana, na Watanzania unajua ni watu wa huruma. Kaja kalia, lakini mwisho wa siku tukaona wakaja wamerudiana na mume wake, lakini baadaye akaja kuachana, ndio ikawa forever forever forever. Na swala zima ambalo inaonekana Gigy ilimsababisha kuachana na bwana wake ilikuwa ni masuala ya kutake care of child, kutake care of child, kutake care kuhusiana na mtoto Maila, ilikuwa ni ngumu sana kwa baba mzazi kutokana na yeye ambapo alikuwa anadai. Lakini mwisho wa siku pia tukamwona ni mpambanaji, anapambana huku na kule, lakini bado tukija kuona akarudi tena kumuongelea, anaweza akasema sijui ni kwa ubaya au ni kwa ajili ya kutaka kuwaeleza Watanzania hali halisi ambayo yuko nayo, kwamba baba mwenzie baada ya kupata mke mwingine na kuzaa huko nje kidogo mambo yamekuwa tafrani katikati hapa, kwamba mtoto ndo yani hana hata habari na mtoto, kwa hiyo ndo anahusika kwa 100% kumlea mwanae huyo. Lakini baada ya kutokea hayo, Watanzania wakawa kama wamemchoka fulani hivi, kutokana na yeye kila siku ni mtu wa matukio, yeye kila siku ni mtu wa kulialia, yeye kila siku ni mtu wa kumuongelea vibaya mpenzi wake, na mpaka kulikuwa na wadada wenzio wakiwa wanakuja na kumsema kwamba wewe kama mwanamke hutaki kuwa hivyo, kuna vitu vingine inabidi uvumilie, sio kila madhaifu ya mwenzio unakuwa unaongea hapa na pale. Hili ni swali langu kwa mwanamke yote ambaye anafuatilia habari hii kwa sasa. Kwa upande wako wewe, unadhani ni bora ukazungumza kile ambacho unakutana nacho kwenye mahusiano yako, aidha kwenye familia yako, au umebahatika kupata mtoto, madhaifu ya mwenza wako, au ni bora kuyaficha ili mradi kumlindia heshima bwana wako? Kwa cha msingi tu, drop your comment there and like, subscribe na share links bila kusahau. Tuko pamoja mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Sijui unajua mwisho uko wapi, ila Fety Media sisi tuko nawe mpaka mwisho. So stay with us, nakupenda sana. Fety.